A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa muda mfupi huu tutakaokuwa nao tutazungumzia biikhtisarin jadid au biikhtisarin jidda qisatun Halimatu Saadia. Halimatu Saadia tutamzungumzia kwa ufupi sana, kwa sababu hatutomwelezea kwa urefu kwa madhumuni mengi, na tutamwelezea kwa ufupi kwa sababu ili Halimatu Saadia tuje tumwelezee kwa urefu baadaye ama kipindi kijacho. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, hadhihi sayyidatun arrazanu arrasanu athiratun lada kulli muslimin, huyu ni bibie ambaye aliyekuwa ni hodari tena ni makini na ana sifa nyingine, athiratun lada kulli muslimin, ni mwenye athari kwa kila Muislamu. Azizatun ala kulli mu'minin, ni mtukufu kwa waumini wote. Yani Halimatu Saadia amebeba sifa hizi kwa sababu alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Halimatu Saadia alimnyonyesha Mtume katika wale waliomnyonyesha mama waliomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni miongoni mwao. Anasema Halimatu Saadia yeye mwenyewe, hakatha Halimatu Saadia bibayaniha almushriqi alaniqi aljadhabi. Anasimulia Halimatu Saadia, anasema hakatha Halimatu Saadia, amekisimulia kisa Halimatu Saadia, kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibayaniha, kwa ubainifu wake, almushriqi, uliokuwa unomeremeta, alaniqi, tena uliokuwa ni mzuri, aljadhab, wenye kupendeza. Amekisimulia Halimatu Saadia yeye mwenyewe, na kukusimulia kwake anasema muallif rahimahullahu taala, hakatha, kama alivyosema mwanzo, anakisimulia yeye mwenyewe bibayaniha, kwa ubainifu wake, almushriq alaniq aljadhabi, kwa ubainifu uliokuwa wenye kupendeza. Anasema Halimatu Saadia siku moja yeye na mume wake yaum min ayam, Halimatu Saadia anasema kharajtun, nimetoka, ana wa zaujin, mimi na mume wangu, min manazilina, katika makazi yetu, wabnu lana saghirun, na mtoto wetu ni mdogo, naltamisu rudaa min Makkata, tunatafuta watoto wa kuwanyonyesha ndani ya mji wa Makka. Halimatu Saadia anasema alitoka yeye na mumewe na mtoto wao mmoja alikuwa ni mdogo, wanaelekea katika mji wa Makka kwa ajili ya kutafuta watoto wa kuwanyonyesha. Na alikuwa yupo na wenziwe ama mashoga zake, na wao walitoka hivyo hivyo kwa ajili ya kutafuta watoto wa kuwanyonyesha. Kwa hiyo Halimatu Saadia alipofika Maka au kabla ya kufika Maka walipata misukosuko, kwa sababu walikuwa wanao wanyama wake yeye Halimatu Saadia na mumewe walikuwa ni wanyonge sana, yani hawana uwezo. Anasema Halimatu Saadia baada ya kutoka yeye na mumewe na watoto wake na wale wenzake, anasema walipofika njiani alikuwa wanyama wao hawana mwendo, yani hawezi kutembea kwa nguvu, kwa sababu walikuwa wanyama wao ni wanyongefu sana. Anasema wa kunna maana dabbatani ajfawani musinnatani la tarshahani biqatratin min labani. Anasema Halimatu Saadia, wa kunna maana, na tulikuwa tunao sisi Dabatani, wanyama wawili, musinnatani, waliokuwa ni wakubwa, ajifawani, tena ni vigwadu, yani ni wanyama ambao walikuwa ni wembamba. La tarshahani, hawatoi, biqatratin min labanin, tonye linatokana na maziwa. Walikuwa hawatoi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni wanyonge sana, hawa wanyama wao hawapati chakula. Kwa hiyo Halimatu Saadia anasema farakibtu, mimi nikapanda, dabatun, mnyama, yeye akapanda mnyama wake. Ama zauj, ama mume wangu, anasema Halimatu Saadia, farakiba al-ukhra, akapanda mnyama mwingine, almusinnatu, aliyokuwa ni mkubwa wa miaka kuliko mnyama wao. Na anasema alikuwa mnyama aliyompanda mumewe alikuwa ashaddu huzalan, amekonda zaidi, kwa sababu inaonekana kuwa mwanamume ana nguvu zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo mnyama aliyompanda mumewe akimpanda yeye Halimatu Saadia hatomuweza, kwa sababu anaweza kuja goma njiani akahawezi tena mnyama yule kutembea, akashindwa kuendelea naye. Lakini amemchukua mumewe kwa sababu akigoma hapo ataendelea naye na safari hata kwa kutembea. Kwa hiyo walipofika Maka, Halimatu Saadia na mumewe na yule mtoto wao mdogo wakatafuta watoto wa kuwanyonyesha. Anasema Halimatu Saadia walipata mashoga zake wote watoto wa kunyonyesha, ila yeye hakumpata. Na anasema tulipofika Maka tuliletewa sisi mtume ambaye ni mtoto ambaye ni Muhammad Rasulullah, ni Mtume Muhammad. Lakini anasema fakunna na abahu, tulikuwa tunamkataa. Limadha? Liannahu yatimun, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima. Kwa hiyo walikuwa wanamkataa wakiletewa yule mtoto, mpaka ikafika hatua wale wenzake wote wakapata watoto wakaondoka, yeye hakupata. Kufika katika mnyama wake anataka kupanda, anasema Halimatu Saadia, ama ana ma adhfar, mimi sikufanikiwa, ma dhafirtu, sikufanikiwa mimi kumpata mtoto wa kumnyonyesha. Kwa hiyo anasema fakultu lizauji, nikasema kumwambia mume wangu, ya zauji, ewe mume wangu, inni la akrahu an arjia ila bani qaumin khawiyatan wifad, mimi ninachukizwa kurejea katika watu wangu, kurejea kwa watu wangu hali ya kuwa mimi ni mikono mitupu. Khawiyatan wifad, niko ni mikono mitupu, sijapata mtoto wa kumnyonyesha. Kwa hiyo mumewe akamwambia, mimi nitaenda kumchukua, la adhhabanna, nitaenda kumchukua yule mtoto ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Saadia akenda na akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa amemchukua kwa sababu amekosa mtoto wa kumnyonyesha, na mwanzo alikuwa anamkataa kama alivyosema, fakunna na abahu liannahu yatimun, tulikuwa tunamkataa kwa sababu alikuwa ni yatima Mtume Muhammad. Kwa hiyo anasema, na mwaka ule ulikuwa ni mwaka ambao mgumu sana, mwaka ambao mgumu, aibasati dhara, mwaka ambao umekausha mifugo na wanyama, wa ahlakati zara, na vile vile mwaka ule uliondosha kabisa yale mazao kabisa, ilikuwa hakuna mazao, ilikuwa hawapati chochote. Lakini alipomchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalijitokeza mengi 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 sana, na wakapata mengi yenye mafanikio juu yao. Anasema siku moja alikuwa maana namu hatulali, yani Halimatu Saadia halali lahdhatan au fi lailina kullihi lahdhatan, katika usiku wetu wote hatulali hata kidogo. Limadha? Kwa sababu anasema Halimatu Saadia, kwa sababu alikuwa mtoto wao analia sana. Libukai tiflina, kwa sababu ya mtoto wetu alikuwa analia. Lishiddati ju'in au lishiddati, alikuwa analia kwa shida ya njaa, alikuwa na njaa sana. Lakini alipomchukua Muhammad ambaye ni mtume wetu, alipata rehma nyingi sana kutoka kwa Allah, na akasema baada ya kumchukua mtoto huyu, nilipofika katika mji wetu nililala usingizi ambao uliokuwa ni mtamu na ni mzuri sana.
Kwa hiyo Halimatu Saadia tutasimama hapa kwa kumzungumzia kiufupi, na biidhnillahi taala tutakuja kumwendeleza na tutajua nini kilichomkuta Halimatu Saadia na kitu gani amekipata zaidi baada ya kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufika katika manazili yake, na alimlea muda gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nini alichofaidika alipomchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tutasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah atujalie sisi Waislamu na waliokuwa si Waislamu, awajalie awape uongofu, na sisi Waislamu atupe zaidi uongofu, tuzidi kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah awepesishie wale wagonjwa wote waliopo mahospitalini, waliopo majumbani, awepesishie wazazi wetu wawe ni wazazi wema wenye kutushughulikia sisi, na atujalie tupate vizazi vyema na tuwe na tupate husnul hatima. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.